Sema vigodoro hapana. Vigodoro weka mbali na watoto wote. Wewe kama unajua ni mwanamke na vigodoro wewe uvitaki, songa mbele hapa. Na nyie songeni hapa. Ah, njoo njoo. Njooni. Wanaume mpo?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Vinaharibu watoto. Kuanzia sasa tunaomba tupigiwe marufuku, wala vibali visitolewe katika vituo vya polisi. Changamoto nyingine, ngoma za asili, vigodoro, nimesema sana hapo. Nyie hata zamani tukiwa tunakuwa sie, kulikuwa na sinema. Ma Avalon sinema, ma Empire sinema, sijui ma Empress, sijui manini. Ikifika saa 9 mpaka saa 12 yalikuwa ni mambo ya watoto tu. Mabata yanaogelea maji, sinema ikaenda, bata akaruka, akaingia mtoni, akabebwa na samaki wakaenda hao. Tulikuwa tunaangalia hizo sinema. Leo nyinyi mmeanzaga mapinduzi ya sinema zenu za ukubwa, mwazionyesha mchana vigodoro. Saa 10 jioni mtu anacheza vigodoro, watoto wanamfuata, anaona sifa. Kwa nini msiyafanye usiku mwingi watoto wamelala? Hapo mnaeneza nini? Hizi ni sera mbaya ambazo zinalenga kuteka akili ya mtoto ijiingize kwenye ajenda tofauti na mwelekeo. Hivi nyie mambo yanayoendeleaga huko mnayafanyaje? Mimi nataka uje unieleze hapa nafasi yenu kama maafisa utamaduni kwenye kuhakikisha mila na tamaduni hasi zinajadiliwa, zinafahamika, zinakubalika, zinakemewa, zinateketezwa. Hii ikoje?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Haya.
Vigodoro ni marufuku kwa sababu vinatuharibia jamii kabisa. Yaani vigodoro havifai na vinatuharibia jamii. Tunaomba maafisa utamaduni ikiwezekana, maana tumewaambia wapige vigodoro mwisho kutia saa maalum, lakini vigodoro mpaka asubuhi. Kwa hiyo vigodoro vinatuharibia jamii, hata ndoa zinakuwa ni changamoto kwa sababu wamama kwenye harusi hawawezekani.
Hehe.
Mama atalala mwisho atakuja saa 8 ya usiku. Kwa hiyo mama, tunaomba vigodoro vipigwe marufuku mheshimiwa.
Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nifuate. Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nyie njooni. Vigodoro na vigoma hapana. Njooni, njooni. Vigodoro na vigoma hapana. Unataka kutengeneza profesa kichwa chake kimejaa vigodoro na vigoma kwenye zama hizi. Hii inakaaje? Lazima atokee mtu mmoja wa kusema hapana na aungwe mkono. Watu wanaotengeneza mila na desturi mbaya ziendelee kushamiri, mnawaonea aibu. Kwa hiyo mkakati huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona watu wako wamesema na Mheshimiwa diwani amesema, ni swala la kuita maafisa utamaduni, mkae, waheshimiwa madiwani wapitishe sheria ndogo, wala sio jambo la waziri wa maendeleo ya jamii huko juu, ni jambo lenu kwenye halmashauri zenu. Mmepewa madaraka. D by D ni pamoja na matatizo ya kijamii kuwekewa mikakati kwenye halmashauri.
Mimi kama mkuu wa wilaya na kamati ya usalama iliyoko hapa na OCD huko hapa, watendaji, mheshimiwa madiwani, maeneo yote ambayo mnakaa, watu.